Naam, swala la akiba ya chakula ambalo ni mojawapo ya ajenda nne kuu za maendeleo za Rais Uhuru Kenyatta linatilia mkazo ushirikishi wa wakulima wadogo katika uzalishaji chakula.
Na katika juhudi za kuwafikia akiba ya chakula humu nchini, serikali ilizindua mradi wa kuhifadhi maji katika jamii hususan katika sehemu kame za humu nchini ili kuwapa uwezo wa wakulima wadogo kuzalisha chakula na kujipatia riziki na kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kuna chakula cha kutosha humu nchini.
Ya uchumi wetu, twamshukuru Rais wetu Uhuru kwa kuimarisha sekta ya kilimo.
Baada ya miaka mingi ya matatizo ya maji, hatimaye wakulima wadogo wadogo humu nchini wana sababu ya kutabasamu. Tangu kukabidhiwa uongozi, Rais Uhuru Kenyatta ameongoza juhudi za kuzindua miradi mbalimbali ya maji kote nchini. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa Kenya inazalisha chakula cha kutosha.
My administration is taking bold action to eliminate the barriers that prevent our young people from reaching their full potential and opening up opportunities for gainful employment.
Kando na miradi mingine, serikali kupitia halmashauri ya unyunyizaji maji mashamba nchini NIA inajenga mabenesi kwa wakulima wadogo wadogo ili kuwawezesha kunyunyiza mashamba yao maji.
These water pans are constructed in a way that they are able to harvest water from service runoff and then store water for between 4 months to 6 months without lining, where the soils are good enough. And therefore, we have been able to ensure farmers are able to produce food throughout.
Aidha, serikali imewashirikisha Wakenya wengi katika utekelezaji wake.
Hii mradi nataka kushukuru serikali sana sababu imetuongezea mapato.
Hii maji sasa imeniinua kiasi ambacho ninaona nina kitu yangu.
Sasa idadi ya wakulima wanaotuma maombi ya kutaka kujengewa mabenesi inaongezeka.
Kenyans have tried to get water through excavating their own small pans. We've seen many farmers who've excavated their own pans, but because of lack of resources and capacity, they could not do such a huge volume that could store water to sustain a large piece of land.
Habari njema ni kwamba mradi huu unatekelezwa bila malipo yoyote.
Wakati ule nilisikia ati kuna mashimo ambayo serikali imetolea sisi kwa bure, tuje, na kuna fomu iko kwa chief, tuende tukajashe. Nikatuma kijana yangu akaenda na akanijasia, na hapo phase 2 ndio nilibahatika nikachibuliwa.
Ni dhahiri Rais Kenyatta anatimiza ahadi yake ya kuhakikisha usalama wa chakula nchini.
Serikali, Mungu awabariki na wabariki milele. Juu hii mandemu imetufanya masuri masuri ile hatuwezi sema. Sasa njaa ile inaitwa njaa, hatuwezi shikwa na njaa.